Now, good evening, great friends. I hope you guys are doing well, and I hope your day has been good. Sorry for that. Today I'm here. In one way or the other, yani sijui niseme aje. I'm shocked. I'm surprised. I'm in dilemma because some few days ago I was here and I brought a story of a guy here, huyu jamaa mwenye alikuwa amefura kitu hapa. But right now tables have turned against me. People have started walking up and down there saying that Wilberforce amekula pesa ya mgonjwa. It is so saddening and it is so discouraging when you hear such things, eh? Before you get to know the real story ama what is really happening. This guy, nilikuwa hapa nikakuja nikaomba tukamsupport, akaenda akakuwa admitted hospitali, akatoka hospitali akakuja nyumbani because operation yake ilikuwa imepangiwa afanyiwe operation on Friday the 20th. So huyu jamaa amekuja nyumbani na watu wakaanza kumpea mambo ambayo is like poisonous words, eh? Ya kwamba Wilberforce ametumia huu ugonjwa wako kujinufaisha kifedha. And this guy, without even thinking, ile bidii yenye tumefanya ama ile kazi yenye nimefanya hapa na my friends on TikTok here to pull up our resources together, tukamlipia hospitali SHA, pesa ilibaki, kuna mahitaji alikuwa nayo nikamtumia tumia, na some of the money that is left, I'm still having the money because I'm waiting that huyu jamaa wakati ataenda hospitali, I will take charge. But the tables are turning, things are turning around because people are walking around and saying that Wilberforce anatumia ugonjwa huu jamaa kujinufaisha kifedha. So this guy calls me in the morning and ananiambia kwamba Wilberforce, unaunda biashara kwa ugonjwa wangu. And I was like, okay, let me come and hear it from you. So when I went there, this guy is quarreling me, ananigombanisha. It's like, hey, and I was looking at him, nikamwambia ama nikamuuliza, my friend, hizi pesa tulichanga zilikuwa za nini? Akajibu vizuri, za hospitali ama za ugonjwa wangu. Thank you. Yesterday alikuwa amenipigia simu akaniambia anafaa aende hospitalini, anataka kwenda kuona daktari. Nikamtumia 1000. Hiyo thao moja nilimtumia, to my surprise nikampata kwa hapa. Kumuuliza mbona hujaenda hospitali? Akasema mbona mimi nakuitisha pesa unanitumia 1,000? Kwani hizo pesa ni zako? Nikamwambia for clarification, hizi pesa sio zako. Hizi pesa ni za kupeleka hospitalini utibiwe hii kitu ambacho kimefura hapa kikuondokee. So this guy quarrels me, ananigombanisha, he's speaking words on me, and I was like, okay, I'm not going to engage in a fight with you. I'm not going to talk to you because I'm sure what he thought ama what people are telling him is that Wilberforce zile pesa amepata ama zile pesa Wilberforce anapata kwako anafaa kuwa amekutumia. The money is not yours, the money is meant for the problem you're having. So hizo pesa zenye tumekuchangia ni pesa ambazo inafaa zipeleke hospitali zikusaidie kukutibu wewe, na hizi pesa sitakupea. We are waiting for the day you are supposed to go to the hospital, then I am going to come there in person and settle any bill that is going to be there. That was the aim and that is why we raised this money, and that is the thing I'm going to do. I work in a different way because we mwenyewe ulikuwa umeunda group ya WhatsApp. Huyu jamaa alikuwa ameunda group ya WhatsApp, ame add friends, ame add watu, na hata hakuna shilingi moja watu walikuwa wanatuma. So I took the initiative, went to him and talked to him. Kumbe little did I know that this guy expected that after contributing kama after hizi pesa zimekuja, nilifaa kumpea hizo pesa. In fact, he told me that nilifanya makosa kumlipia SHA. Ati SHA alikuwa amelipa. Kumbe this guy alikuwa na mentality ingine ambayo mimi sikuangi hivyo. Mimi ukikuja kwangu unataka support, I'll make it, then go to our friends hapa, we talk to people, people will send their support. They are not going to send to your number. They will send to my number because I'm going to be accountable for the money that has been sent to me. My brothers and sisters, wale watu mnatembeanga hapa na kule mkipeana fitina, mkipeana mambo ya uongo, mambo ambayo hayana msingi, please stop it. Especially bandu ve Shinyalu, watu wa Shinyalu, hii tabia mko nayo kupeleka fitina kuhusu watu wengine, it is not a good thing. So inamaanisha saizi mimi tuseme saizi God has lifted me to another level. Saizi tuseme ninunue maybe ninunue pikipiki mpya ama ninunue gari, or rather let's say I have something new.
So mtaanza kutembea mkisema hizo ni pesa zenye anatoanga kwa watu wenye anaekanga TikTok. Please, if you think I'm using my TikTok to make money, please also open the same TikTok, use it to make money and use that money to enrich yourself. There's no way I'm going to take pesa ya mgonjwa nifanyie vitu zangu. And if you're that person mwenye unatembea huku nje ukiambia watu ati oh, Wilberforce amekula pesa ya mgonjwa, kama kuna pesa ulituma na unafikiria pesa zako hazijafanya kazi ambayo ilifaa zifanye, please reach out to me ama chini ya hii video tuma screenshot ya message ya M-Pesa yenye ulinitumia. I'm ready to refund you the money. I will refund you the money and bring the text here. Niambie watu kwamba huyu jamaa alisema alituma pesa na pesa yake haijafanya kazi yenye ilikusudia. Wakati amenipush sana, kwa sababu hii pesa nilimwambia pesa sio kutumia kila wakati ukienda kunywa busa na kwenda kwa pombe na kuvuta sigara, ni kama sasa nilimkasirisha because actually hii sio pesa ya kwenda kufanya hizo vitu, hii pesa ilikuwa ya kusaidia kwenda hospitali. And so jamaa akakatch na akaleta feelings. The remaining amount of money, the money that I'm having, please, if you think that hizi pesa hazijafanya kazi yenye ilikusudia and you want the money reversed back to you, I'll do it. This is to all people who contributed. But I'm going to hold on this money until huyu jamaa aende hospitali afanyiwe matibabu. Amesema anaenda kunichukulia sheria, anaenda kunipeleka kubwami, anaenda kunipeleka kwa sheria nishtakiwe kwa sababu nimefanya nini? Nimetumia picha zake kutafuta pesa za kufanya biashara yangu. It is sad. It is very sad. It is saddening. It is discouraging. I've supported so many people on this platform na sidhani kama this is the first and the last time, but all I know is that God in heaven is a rewarder. Unaona Mungu tunayetumia is a rewarder and I know there's a God in heaven who is going to reward me. Mimi nikikuja hapa niambie watu wa support mtu, hizo pesa zinatumwa kwangu so that I'm going to be accountable for the money. You walking up and down telling people that Wilberforce is making money from people, that is a foolish thought. Sawa? Hii ikufikie sana, ikufikie hii. That's a foolish thought and I was not meant to react to this, but I've been forced to react because nitaharibiwa jina bure. You're going to spoil my name for no reason. Actually, I'm not in politics. I don't want any political seat, and I don't want anything to do with politics. But I was meant to do good, and one thing I know is that you do good, God blesses you. Others, God bless you so much, friends. God do good. Have a lovely evening.